Hapa katikati kumekuwa kuna mitazamo mingi sana kuhusiana na mikataba ya wasanii ambayo wanaingia na label za muziki.
Ndio.
Ukikutana na story kama hizo na wewe ndo msanii tunaweza tukasema ndo mpya, umeingia kwenye label hauna muda mrefu sana, unachukuliaje? Yani kama unakutana na comment ambazo watu wanaongea kwenye social media, mawazo ambayo wanakuwa wanaelezea kuhusiana na kwamba mikataba haiko sawa, haiko fair and stuff like that, kama msanii wewe unachukuliaje?
Inanyonya wasanii.
Naamini kipindi inawezekana pia kwa sababu tumetoka tulikuwa tuna maisha magumu sana. Tukisaini labda inawezekana wengine tukawa hatujui tulichokisaini kwa sababu tunaona kabisa safi tu ni saini haraka haraka. Lakini pia naamini hiyo sio issue. Sema kwamba lawama za wasanii kusema wananyonya ni chache sana, lakini naamini kwamba kwenye swala la kutoka. Swala la kutoka ndo tunarudi hapo hapo kwenye misunderstanding kati ya wasanii na management.
Mm.
Naamini kuna kipindi msanii utatamani uwekezewe hela ambayo labda hauingizi. Lakini unaamini nikiwekezewa hiyo hela nitakuwa, lakini bosi ukirudi kibiashara hawezi kukuwekezea hela ambayo hauingizi.
Mm. Mm.
Yaani sema sasa hivi Diamond aekeza labda tuseme milioni 50, wakati anajua D Voice kwa mwezi anaingiza milioni 25, ataniwekezea labda milioni 15, akijitahidi labda 30 kutokana na hela yangu ninayoingiza.
Mm.
Lakini pia namna ya kuishi na watu vizuri. Unajua inawezekana kwa issue hapa katikati kuja issue ya wasanii kutoka. Kutoka inakuja kwamba swala la wewe umeishi vipi na mtu. Diamond kafafanua vizuri sana. Kina Lavalava, kina Mbosso kaishi nao vizuri sana kwa muda mrefu. Ndio maana hata kwenye kutoka kwao wao hakuja kuwa na process, hujasikia sijui Mbosso sijui kanyonywa au Lavalava hajalalamika sijui nimenyonywa. Inakujaga kwenye issue ya kutoka. Issue ya sijui mikataba inakuwa iko sawa kwa sababu mikataba yote naamini kwamba inawezekana sasa tunapata fair sana kwa sababu asilimia 60 kwa 40. Mimi asilimia yangu karibu kunipa milioni yangu 4 ni ya kwangu. Atakuwa Diamond ushughulikie video ufanyaje sijui nani na nini ni wewe kutokana na uwekezaji wako. Lakini naamini kutokana na swala kutoka inahitajika tu management na wasanii tunapomalizana inakuwa ndio inakuwa katika lengo.
Au sio?